Yeye aliyomfufua Lazaro yuko hapa mchana wa leo. Yuko hapa mchana wa leo kwa jina la Yesu Kristo. Ngoja nikwambie, yako matatizo ambayo yanaweza endelea. Kosa letu likawa kwa sababu hatujatubia. Kuna mateso yanaweza endelea kwako, kwangu, hata kama ni mtumishi haijalishi. Kuna mateso yanaweza endelea, kumbe hayajatubiwa. Tukawa tunatembea, tunatembea, tuko hai, lakini roho zetu zimekufa. Mauti ikawa inatembea na sisi, mikosi ikawa inatembea na sisi, laana zikawa zinatembea na sisi. Kwa nini? Kuna uovu haujatubiwa. Wapendwa, tunajitahidi hata wakati mwingine kuomba sana, tukafunga na kuomba, lakini ukweli kama hujalenga shabaha, kama hujalenga, hujawa na target kumwambia Mungu nilifanya hivi, nilifanya hivi, ile dhambi inakaa. Ngoja nikwambie, watu wengi hatujafahamu, baada ya kuokoka ndipo mashitaka mengine mengi yanainuliwa ili tukose baraka zetu. Mshtaki wetu shetani anainuka, anasema umeniacha, umeenda kwa bwana mwingine, Bwana Yesu. Sasa ngoja, anaanza kukumbushia lile pale, anaenda mbele za Mungu, anamwambia Mungu, mbona lile pale hajalitubu kisawasawa? Mungu anakuvuta polepole uendelee kuja kanisani. Ndio maana usiache kuja kanisani, ili siku moja ukutane na Yesu akwambie tatizo lako. Leo nitakwambia tatizo lako. Haijalishi umeokoka miaka 100 iliyopita, haijalishi umeokoka miaka 5 iliyopita, haijalishi ni mchungaji au sio mchungaji, haijalishi ni yeyote, umeokoka, nakwambia shetani haangalii wewe ni mchungaji, wewe ni mwinjilisti, wewe ni nabii, wewe ni mtume, analiangalia neno. Hebu tuangalie Yeremia mlango wa pili. Hebu tuangalie Yeremia mlango wa pili. Yeremia mlango ule wa pili, mstari ule wa 22 mpaka 23. Maana ujapojiosha kwa magadi na kujipaka sabuni nyingi, lakini uovu wako umeandikwa mbele zangu. Huyo ni Mungu anasema. Asema Bwana Mungu, wawezaje kusema sikutiwa unajisi, sikuwafuata Mabaali? Itazame njia yako bondeni. Mwangalie jirani yako, mwambie itazame njia yako bondeni. Mgeuke mwingine mwambie itazame njia yako bondeni. Ngoja nikwambie, bondeni manake nyuma, bondeni manake zamani. Itazame njia yako bondeni. Bwana Yesu asifiwe. Itazame njia yako bondeni. Asema Bwana Mungu, wawezaje kusema sikutiwa unajisi, sikuwafuata Mabaali? Itazame njia yako bondeni, ujue ulioyatenda wewe ungamia mwepesi apitaye katika njia zake. Asifiwe Yesu. Unapenda nikwambie, kuna dhambi ambazo Ibilisi anazishtaki. Wakati naomba ili nije kuleta ujumbe huu hapa, nimepewa siri hizi. Unapenda nikwambie? Uko tayari kuzisikia? Nikazie macho vizuri ili yaingie moyoni vizuri. Asifiwe Yesu. Asifiwe Yesu. Kuna dhambi huwa wengi tunazisahau. Tunasema hii ni ya kawaida tu, lakini kumbe zimeandikwa mbele za Mungu. Hebu kumbuka dada, kaka, rafiki yangu, mzee, kijana. Hebu kumbuka ulipokuwa kijana, ulipokuwa binti, au ulipokuwa una pesa. Kumbuka ulimsema vibaya baba, ulimsema vibaya mama. Huo ni ukweli. Na mama Ulipomsema vibaya aliumia. Ulimkashifu mama, ulimkashifu baba, baba kaumia akaugua. Au ulimnenea maneno mabaya mzazi wako, alikwambia usiolewe na huyo mwanaume. Wewe jaribu kumbuka tu, yaani wakati huo nikazie macho mimi. Baba alikwambia, mama alikwambia usiolewe na hiyo familia kwa sababu mimi naifahamu. Wewe ulimjibuje baba? Na baba alimtuma mama, mama akaja kukwambia. Ukamwambia mama, niache, nimeamua mwenyewe. Uongo kweli? Tatizo ndo lilianzia pale. Mama alihuzunika, mama alipata shida moyoni kwa sababu yeye anaijua ile familia, anafahamu matatizo ya ile familia. Wewe ulipoambia ukakaidi, na mama akahuzunika na baba akahuzunika. Ulipoambiwa kijana, usimuoe huyo, huyo hafai, ukamwambia kwani utaishi naye? Wewe si umeoa, wewe si umeolewa. Ukamjibu mama yako aliyekuzaa hivyo. Ile dhambi, mpendwa wangu, haifutiki. Niache mimi niolewe, niache mimi nioe. Au alikwambia usisome masomo haya, usifanye biashara hii, usifanye kitu fulani, ukajifanya mbabe, una hela, ni kijana, binti mzuri, unapendeza. Kuna wengine hapa ukamtukana mama, ukamtusi mama kabisa. Hebu sikiza neno la Mungu Kutoka 20:12. Kutoka 20 mstari wa 12. Hebu sikiliza maneno ya Mungu jinsi yanavyozungumza. Kutoka 20 mstari wa 12. Wewe unasema yale yalishaisha, yale yalishapita. Marko Kutoka 20 mstari wa 12. Waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako. Wako watu wamekufa kwa sababu walitukana mama, walimtukana baba. Marko 7:10-11. Marko 7, angalia Biblia yako. Marko 7 mstari ule wa 10 na 11. Maana Musa alisema, waheshimu baba yako na mama yako, na mtukanaye babaye na mamaye kufa na afe. Kufa na biashara zishakufa zamani, mtaji hauko tena, madeni yamebaki. Uongo kweli? Kufa na afe. Tunatembea lakini ni maiti. Ndoa ishakufa zamani. Uongo kweli? Unasema hivi, nilianza wapi kuoa mwanamke namna hii? Lakini si ulikatazwa? Nilianza wapi kuolewa na mwanamume? Lakini si ulikatazwa? Mbaya nani? Mama alikasirika. Amesema mtukanaye mama yake babake kufa na afe. Ulimsema vibaya mama. Kwani mama utaolewa wewe? Wewe si umeolewa? Hilo ni tusi kwa mama, anakupenda. Efeso 6:2, waheshimu babako na mama yako ili siku zako zipate kuwa nyingi, upate heri, upate mafanikio, upate baraka. Mpendwa, uko hapa, ulimtukana mama, ulimtukana baba, ulimdharau mama, ulimdharau baba, ndiyo maana mambo yamekufa. Ndio maana ndoa ina mateso. Ndio maana biashara ina mateso. Umesoma, una vyeti vizuri, lakini upate kazi. Laana hiyo, mauti hiyo. Kuna laana. Kumbuka wapi ulikomkosea Mungu, anataka kukufufua leo. Bwana asifiwe. We kumbuka tu ni wapi ulimkosea Mungu, wapi ulimsema vibaya mama. Seme siseme? Wengine mpaka unachukua nguo za mama unavaa. Utakuwa uko hapo. Unachukua nguo za mama za ndani unavaa nguo za mama. Hiyo ni laana. Asifiwe Yesu. Asifiwe Yesu. Kuna mambo hayaendi. Leo utafufuka. Leo utafufuka. Leo utafufuka. Leo utafufuka katika jina la Yesu. Mchungaji anapotumwa au mhubiri anapotumwa kuleta neno, manake na ufumbuzi wake anao mwenyewe. Bwana asifiwe. Uko ufumbuzi mchana wa leo. Nasema uko ufumbuzi mchana wa leo. Ulimtukana mama, ulimdhalau mama, alipokuja mjini, wewe una hela unakaa nyumba tiles, ukasema huyu sio mamangu huyu.
Amekosea, sio mama yangu huyo. Mama ulimnyanyasa, laana imekaa. Bwana apewe sifa. Naeleweka mpaka hapo? Naeleweka mpaka hapo? Wengine waliwatukana maaskofu wao. Hapa ndo pabaya sana. Wengine waliwatukana maaskofu wao, wachungaji wao, watumishi wa Mungu ambao waliwekwa kwa ajili yao wazilinde roho zao. Haijalishi kama hayo maaskofu alikuwa ni akina Sauli, haijalishi, lakini si ulitunzwa? Si ulifundishwa? Just imagine wewe hapo umekuwa mtu mzima sasa hivi na watoto 6, 7. Mtoto wako mmoja tu, mmoja anakuletea fyoko fyoko. Unafanyaje? Nitakupiga, nakwambia. Unainua mashati mabega, nitakudunda. Mtoto mmoja. Je, huyu mchungaji au askofu ana watoto 100, 200, 300, 500. Umefanya makosa, unajifanya we kijogoo, unainuka na wewe unajifanya unajigamba. Unaropoka maneno makali kwa mchungaji wako au kwa askofu wako, ni baba lako huyo. Laana imekaa. Laana imekaa. Laana imekaa. Jaribu kufikiri mwenyewe. Tuna maombi tunaomba ili tupokee, tunataka huduma zetu ziwe kubwa. Shetani anaenda kila siku. Hebu angalia, wamepatana na yule askofu wake, wamepatana na yule mchungaji wake. Umekaa hapa, kuna mchungaji hata akifa leo huwezi kwenda kumzika, alafu nasema naenda mbinguni. Mbingu ipi wakati kuna watu ambao wanawachukia? Patana na mshtaki wako upesi, mungali bado njiani. Si neno la Mungu linasema hivyo? Si neno la Mungu linasema hivyo? Lakini kuna askofu, kuna mchungaji, yani kama akifa leo huongei naye, hauko sawa sawa naye. Kwa nini? Kwa sababu ulitoka kwa ubabe, ulitoka kwa ujeuri, ukajiona unaweza, ukajiona unafahamu, unalijua neno. Kakufundisha nani hilo neno kama si huyo? Si kakufundisha huyo? Leo imekwaje umetoka, umejua Mathayo ni nani, Luka ni nani? Kijogoo, sitaki kuambiwa, sitaki uniambie chochote kile. Kwani wewe ni nani? Utanifanya nini? Unamwambia baba lako hivyo. Amla alaaniwe amtukanaye baba yake na mama yake. Kufa na biashara imekufa, huduma imekufa, kazi imekufa, hakuna kinachoendelea. Tunang'ang'ana we baba abariki. Abariki wapi? Shetani anainua mikono. Hajapatana na bishop wake, hajapatana na mchungaji wake, kuna mtu ana mafarakano naye. Oh, Biblia inaniambia laana isiyo na sababu haimpigi mtu, lakini iliyo na sababu inampiga. Mithali 26:1-2. Laana isiyo na sababu haimpigi mtu. Kuna laana yenye sababu. Ulimtusi bishop wako, ulimtusi mchungaji wako, laana imekaa. Daudi alipakwa mafuta na Mungu. Daudi alipakwa mafuta na Mungu. Daudi. Sauli alipakwa mafuta na Mungu. Mungu huyo huyo kampaka mafuta Sauli, kampaka mafuta na Daudi. Leo Daudi kampiga Goliath. Sauli kaona wivu, kamlenga Daudi mishale kama miwili mitatu hivi. Daudi alipona, alikwepa, akakimbia. Sioni mahali Daudi akirudisha kisasi kwa Sauli kwamba kwa sababu linirushia ile mikuki na mimi nalipiza. Lakini Daudi, Sauli anakuja kumtafuta porini alikojificha Daudi. Daudi anatoka, anamuona mzee amelala pale. Anaenda, anachukua mkuki, anachukua na gudulia, hakati kichwa. Mpambe mmoja anamwambia kata hicho kichwa. Anamwambia we, nisimguse masihi wa Mungu. Wako masihi wa Mungu, ngoja nikwambie. Wako masihi wa Mungu ambao hatutaki kuwagusa, hata kama hujajua wito wake upoje, hata kama hujajua Mungu amemwitaje, wewe fuatana naye wakati huo, yakikushinda toka polepole. Usinene chochote juu ya masihi wa Mungu. Oh, laana isiyo na sababu haimpigi mtu. Iko laana watumishi wa Mungu wengine ambayo tumepigwa kwa sababu tuliwanenea vibaya watumishi wa Mungu, na dhambi imekaa. Dhambi haiondoki. Ibilisi amekaa hapo. Leo, leo, leo. Nasema leo.
Nasema leo kama ni kwa jina la Yesu Kristo. Leo wapendwa, tuje mbele za Bwana. Tumwambie Bwana, sema ukweli. Mwambie Bwana, mimi hapa nilipo siongei na baba yangu aliyenizaa, siongei na mama yangu aliyenizaa, siongei na dada yangu aliyenibeba mgongoni, siongei naye. Wako watu ambao siongei nao, shetani anapeleka taarifa eti mligombania si kitu gani miaka 5 iliyopita, alafu umeokoka huko hapa, hujapatana naye. Ibilisi anapeleka mashtaka mbele za Mungu. Mungu akileta miujiza yako inapigwa hapo juu kwa juu, tap, wanapelekewa watu wake. Ndivyo anavyofanya shetani. Kwa nini? Kwa sababu wewe hujataka amani na uliogombana nao, hujataka amani na watumishi walio mbele yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanataka kufufuka siku ya leo? Nisiendelee mbele kabla sijauliza swali hili. Wangapi wanasema umenigusa? Hebu piga mkono hivi. Sema kweli. Nataka nijue ukweli. Wangapi wanasema mtumishi wa Mungu, mimi hapa, mimi hapa. Mimi hapo umenigusa. Hebu piga mkono. Bwana asifiwe. Unatoka leo kwa jina la Yesu. Unatoka leo kwa jina la Yesu. Unatoka leo kwa jina la Yesu. Lazaro alikuwa amekufa siku 4. Ananuka. Siku 4 ananuka. Unajua kunuka? Unajua kunuka? Unajua kunuka? Akija mchumba akikusogelea, anarudi nyuma. Ngoja nijaribu kufanya biashara hii. Ukianza tu kufanya biashara hii, jamaa ananuka. Siku ngapi? Miaka mingapi? Sema mwenyewe. Miaka mingapi unanuka? Kwa mumeo unanuka miaka mingapi? Si mlioana wenyewe, mlikuwa mnapendana wenyewe, si ndio? I love you so much. Saizi silent treatment, uongo. Matibabu ya kimya kimya, uongo. Vimessage tunaandikiana. Hela ya maharage iko kwenye kochi hapo. Lakini ulimpenda mwenyewe, si ndio? Hiyo ni mauti iko katika maisha yako. Yesu alimfufua Lazaro, na wewe utafufuka mchana wa leo. Lazaro aliyekuwa na ameoza ananuka siku 4 alifufuka. Sembuse wewe, wala mwanangu, uko vizuri, umevaa vizuri, unapendeza. Nakwambia leo aliyetushitaki mbele za Mungu ya kwamba si halali yetu kupokea miujiza kutoka kwa Mungu, leo anapigwa kwa jina la Yesu. Leo anapigwa kwa jina la Yesu. Leo anapigwa kwa jina la Yesu. Ay. Jambo la kufanya, jambo la kufanya. Sisi tuje mbele za Bwana kwanza, tumwambie Mungu, mimi nilimtukana baba, nilimtukana mama. Oh, neno la Mungu linapokuja hatuogopi, hata kama ni bosi, hata kama ni mheshimiwa, hata kama ni engineer. Njoo mbele za Bwana, umwambie Bwana, mimi ni wa kwanza, nilimtusi mama yangu. Oh, baba yangu, mimi nilimkosea mama yangu, nilimkosea baba yangu. Yale mashitaka tuyafute mchana wa leo. Iko siri pale msalabani. Yesu alipokuwa amekufa pale Golgotha, ngoja nikwambie, hati ya mashitaka ambayo Ibilisi alikuwa anatushitaki, hati manake makaratasi ambayo yameandikwa makosa yangu na makosa yako. Pale msalabani, Biblia inaniambia alipokuwa amefungwa mikono na miguu, alikuwa anashangilia ya kwamba wewe na mimi, ile hati ambayo Ibilisi anatushitaki tusipate watoto, ile hati ambayo shetani anatushitaki kwamba tusifanye biashara tukaendelea, ile hati ambayo Ibilisi anatushitaki ya kwamba tuendelee kuwa omba omba, ile hati ambayo Ibilisi anatushitaki kwamba sisi hatuna haki ya kupata kazi, ile hati pale msalabani Yesu aliimba. Alipoimba akashangilia, aliposhangilia, oh, alichana ile hati alafu akaigongomelea msalabani. Ngoja nikwambie, ngoja nikwambie, ngoja nikwambie, ngoja nikwambie, ngoja nikwambie Mtanzania mwenzangu, ngoja nikwambie, saa hiyo hiyo, saa hiyo hiyo shetani na nguvu zake na uwezo wake na mamlaka yake na vazi alilokuwa amevaa la kibabe alivuliwa saa hiyo hiyo.
Saizi ninapoongea shetani hana nguo tena. Nasema hana nguo tena. Nasema hana nguo tena. Nasema hana nguo tena. Nasema hana nguo tena. Oh! Acha kuendelea kumkumbatia. Yesu amenituma mchana wa leo mahali hapa. Anataka zile dhambi za miaka 3, miaka 4, miaka 5, anataka leo zifutwe zote. Kwa nini? Kwa nini ameniambia? Kwa sababu siku za kwenda mbinguni zimekaribia. Huwezi kwenda mbinguni hivyo ulivyo. Oh, yako mashitaka, unashtakiwa na mapepo ya kwamba huyu hastahili kuingia mbinguni. Aligombana na huyu, aligombana na huyu, sasa hastahili kuingia mbinguni. Waambie watu wangu warekebishe na mimi. Mungu anataka kukutakasa mchana wa leo. Uko tayari kutakaswa? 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 Yuko mtoa uzima mahali hapa. Yesu wa Nazareti yuko mtoa uzima mahali hapa. Anataka kuleta uzima mchana wa leo. Nasema anataka kuleta uzima mchana wa leo. Oh, wewe unateswa na kiuno sasa hivi, baada ya toba kitanyooka sawa sawa. Nasema kitanyooka sawa sawa. Nasema kitanyooka sawa sawa. Oh! Mchungaji, kuna kitu kinazunguka mgongoni hapa, kinaenda huku, kinaenda huku. Ndiyo, Ibilisi amesimamia neno la Mungu. Ulimtukana bibi, mama na baba, amesimamia ipo, kinazunguruka zunguruka tu, kinazunguruka. Leo hakitazunguruka, tunakisimamisha kwa jina la Yesu. Oh! Wangapi watanisaidia kufanya kazi hii? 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 Ah! Wanaume wamenyamaza, wananikodolea macho. Niseme siseme? Maisha unayoishi kwenye ndoa yako sio mpango wa Mungu. Ulilazimishia. Kiatu kimebana, angalia. Cha kwangu kinatoka chwa. Uongo, alafu navaa tena kinaingia. Cha kwako kimebana, hakiwezi kutoka wala hakiwezi kuingia. Ndoa chungu, chungu, tafikiri pilipili. Leo ifunguke kwa jina la Yesu. Oh, leo ifunguke kwa jina la Yesu. Leo ifunguke kwa jina la Yesu. Wanawake wamenuna, wanawake wamenuna. Mapepo yananuna yanapotobolewa siri zake. Kama unataka leo yatoke, changamka kwa jina la Yesu. Kama unataka leo yatoke, changamka mchana wa leo. Nasema changamka mchana wa leo. Nasema changamka mchana wa leo. Nasema changamka mchana wa leo. Yeye aliyemfufua Lazaro yu hai milele na milele. Alafu yuko hapa leo. Oh, yuko hapa leo. Nasema yuko hapa leo. Nasema yuko hapa leo. Nasema yuko hapa leo. Ndio. Ulienda kwa mitume na manabii wakakutia chapa ya maji, ya mafuta, ya furuto. Ibilisi anashitaki anasema huyu ni wa kwangu. Leo hatakuwa wa shetani, atakuwa wa Yesu. Ulienda huko leo na kuhakikishia ya kwamba unatoka mchana wa leo. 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 Kama unanielewa utasimama alafu unashangilia. Unatoka mchana wa leo. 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 Sikiliza, sikiliza. Wangapi wanasema mchungaji umelenga penyewe? Piga mkono juu alafu shangilia. Ay, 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 ay. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mauti atoke asitoke? Mauti atoke asitoke? Ana siku ngapi kwako? 4 au 100? Ana siku ngapi kwako mauti? Atoke leo. Nasema atoke leo. Nasema atoke leo. Nasema atoke leo. Tuko tayari tumuoe. Tuko tayari kumuoe. Wachungaji, tuko tayari tumuoe. Atoke kwa jina la Yesu. Ay, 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 ay. Mwingine anasema yani kama unachelewa natamani nianze toba haraka haraka. Wangapi wanasema nataka nianze toba haraka haraka? Nataka nianze toba haraka haraka.
Hii ni kweli kabisa. Ngoja nikwambie, yako mambo hayaendi kwa sababu hujatubia uovu. Huo ni ukweli. Si alikukataza mama usiolewe na yule jamaa? Hello. Hello. Leo da moto moto. Uchungu uchungu. Sasa rafiki yangu, wewe utakuwa ni uchungu asubuhi, uchungu jioni, uchungu mchana, uchungu jioni. Mpaka lini? Kubali yaishe. Kubali yaishe. Kubali yaishe. Kubali yaishe. Kubali yaishe. Kubali yaishe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Pepo ambao mmefunga mioyo hii na vichwa hivi, leo tunatoka kwa jina la Yesu. Tayari mioyo imefunguka. Amina. Wengine wamekaa. Wengine wamekaa. Shetani nitamsema kwa Baba nitamsemelea. Nitamsema kwa Baba ye shetani nitamsema kwa Baba nitamsemelea. Nitamsema
Nitamsema kwa Baba, nitamsemelea.
mimi shetani nitamsemelea kwa Baba nitamsema.
Hey, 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 hey. Shetani nitamsema kwa Baba, nitamsemelea.
Ye shetani nitamsema kwa Baba nitamsemelea.
Shetani nitamsema kwa Baba, nitamsemelea.
Kwa Baba, kwa Baba, ye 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 kwa Baba, kwa Baba, ye kwa Baba, kwa Baba.
Nitamsemelea. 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 Nitamsemelea.
Shetani nitamsema kwa Baba nitamsemelea.
Shetani nitamsemea kwa Baba, nitamsemelea.
Shetani nitamsema kwa Baba nitamsemelea.
Shetani nitamsema kwa Baba, nitamsemelea.
Ye kwa Baba, kwa Baba, ye kwa Baba, kwa Baba, ye kwa Baba, kwa Baba.
Nitamsemelea. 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 Nitamsemelea.
Amen. Amen. Mungu anataka sikie sauti yako leo.
Yes.
Wangapi wanasema mchungaji, mimi ndio wa kwanza nataka toba?
Mimi wa kwanza.
Wote hawa. Wote hawa. Na mimi naungana nawe. Na mimi naungana nawe. Na mimi naungana nawe. Na mimi naungana nawe. Yanahitajika machozi hapa. Yanahitajika machozi hapa. Wewe mwambie Mungu wewe mwenyewe. Mwambie Mungu, mimi niko hapa. Mimi nilimfanyia hivi mama, nilimfanyia hivi baba, tena hayuko, alishakufa. Yuko hai au alikufa? Mungu anachotaka sema neno. Oh, wewe ambaye unasikia kulia, kuna mwingine anasikia kulia kabisa, moyo unauma, sogea madhabahuni. Lakini wewe ambaye usikii kulia, weka huko huko kwenye kiti. Mwambie Yesu, natubu leo, natubu leo. Hebu ongeza sauti, hebu piga kelele mbele za Bwana. Mwambie Yesu, napiga kelele. Wengine mko hapa mnafanya midhaha na watumishi wa Mungu. Mko hapa unafanya midhaha na askofu wako na mchungaji wako. Eti unazungumza midhaha na mchungaji na askofu. Hujui kwamba ni masihi wa Mungu, hujui kwamba ni baba yako huyo. Wewe unaongea unavyotaka tu. Unaweza kutaniana na bishop, unataniana na mchungaji wako. Wewe tubu mbele za Bwana mchana wa leo. Mwambie Baba, kumbuka ni wapi ulipoanguka leo, katubu. Kumbuka, kumbuka, kumbuka. Baba yako alikwambia nyoa nywele hivi, nyoa nywele hivi, usinyoe nywele kihuni. Wewe unanyoa nywele unavyotaka. Dhambi imekaa, dhambi imekaa, dhambi imekaa. Umemdharau mama, umemdharau baba. Hapa ni mahali pa kumwambia Yesu, naomba toba. Piga kelele leo. Mwambie Yesu, naomba toba. Huduma haiwezi kwenda, huduma haiwezi kwenda. Kuna maaskofu ongee nao, kuna wachungaji waongee nao. Hapa ni mahali pa kulia. Mwambie Yesu, nisamehe, utusamehe, utusamehe, utusamehe. Hatutarudia tena, hatutarudia tena, hatutarudia tena. Tena Baba, tunaenda kupatana na hao maaskofu, tunaenda kupatana na hao wachungaji. Ndio nimekwambia, wakati unaomba pepo anaanza kutoka, pepo anaanza kutoka, pepo anaanza kutoka. Wakati tunaomba pepo wanasalimu amri, wanaondoka, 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 wanaondoka. Hebu msaidie yule pale, wanaondoka. Wakati tunaomba, endelea kuomba, pepo wanaondoka, pepo wanaondoka, pepo wanaondoka. Oh, mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Yes, ndio, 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 ndio.
Ndio, ndio, ndio. Mtoa uzima yuko hapa. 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 Zile baraka ulizozikosa muda mrefu zinarudishwa saa hii. Zinarudishwa saa hii. Zinarudishwa saa hii. Zinarudishwa saa hii. Kwa kuwa umekubali na kutii. Umekubali na kutii. Umekubali na kutii. Umekubali na kutii. Wakati unaendelea kuomba, wako malaika hapa. Wako malaika hapa. Wako malaika hapa. Na waona malaika mwenzenu. Na waona malaika hapa wameinamisha mabawa yao kwa ajili ya huduma yetu, kwa ajili ya huduma yetu, kwa ajili ya huduma yako. Yes, malaika tusaidie, malaika tusaidie, malaika tusaidie, malaika tusaidie. Wako malaika hapa, wako malaika hapa. Oh, wanaelea, wanaelea madhabahuni, wanaelea kwenye viti, wanaelea hapa tulipo. Wako malaika wa Bwana. Yes. Yes.
Ndugu msikilizaji, sikiliza
Ndio, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana.
naweza
Sikia toba hii, sikia toba hii, sikia toba hii, sikia, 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 sikia machozi ya watumishi wako. Tunalia, tumekukosea, tumewakosea wachungaji wetu, maaskofu wetu. Laana imekaa, laana imekaa. Wewe ni Mungu unayesamehe, wewe ni Mungu unayesamehe. Samehe Bwana, samehe Yesu, samehe Roho Mtakatifu, samehe Bwana, samehe Yesu.
Nataka nikumbushe neno moja, ya kwamba si muda mrefu tutafika katika bonde la kukata maneno, na habari ya kila mtu itajulikana ya kwamba alikuwa wa Mungu au la. Unyakuo ni bonde la kukata maneno. Hapo Yesu Kristo atakapokuja akawachukua
Yes. Yeah, msaidie huyo, msaidie huyo, msaidie huyo. Ndio ya mauti inaenda.
aibu yako itakapoonekana.
Msaidie huyo, msaidie huyo. Mauti ndio inaenda. Mauti ndio inaenda. Mauti ndio inaenda. Mauti ndio inaenda. Yes.